To my channel. And also press this bell icon.
Miongoni mwa mashabiki ambao wanafanya vizuri kweli kweli. Tajiri, upo vizuri?
Bwana, kwamba vipi ndugu yangu?
Shwari, najua nakusifia nikitoka hapa naokota.
Haina shida Singano, karibu sana bwana.
Bwana, sawa mzee wangu, tuanzie kwenye hili. Wilson Oruma ana hoja ulivyomtazama ama bado hana hoja?
Huruma. Unajua, hebu tuweni wa kweli. Huyu Huruma sio mchambuzi. Huyu Huruma ni shabiki kabisa.
Eh? Wewe unajua mnyama wewe.
Huyu ni shabiki, ni mshikaji wetu. Ni mshabiki wa Simba, of course ni mwanachama wa Simba. Huyu Huruma si mshabiki. Kuna wachambuzi wengi huwa wanatunufaisha, ikiwemo Faliani Kiamo, si ndio? Wengi kina Jofu wanatubeba kwa aina moja nyingine. Lakini sasa huyu ameingia dipu zaidi. Huyu amekosea. Na huyu Huruma hata sisi mashabiki wa Simba pia tumuelewi. Kabisa.
Nyie mashabiki wa Simba?
Hatumuelewi Huruma. Kwa sababu wapo wachache ambao kwa aina moja nyingine wasiojua bori wanaweza kuambia huyu ni mchambuzi bora au anaongea ukweli.
Ah, bana pacha.
Lakini huyo Huruma mimi sijawahi kumuelewa. Huyo Huruma of course hana fact, aongee kwa detail, kwa fact ana, na ndio maana nasema huyu pale akitoa kwamba yeye ni anasema ni mwanahabari, atoe cheti. Ana huyu anapiga deiwaka. Na mimi nitumie fursa hii kuambia wana, ndio maana mimi nilifurahi sana ndio na Ali Shaban Kamwe kupitia management ya Yanga wakitaka kumwadabisha huyu. Huyu sio kumwacha.
Sio wa kumwacha.
Sio kumwacha huyu.
Lakini wanasema anaukomboa mpira wa Tanzania.
Hiyo ni fix tu kwamba kwa namna gani au kwa aina moja au nyingine kwamba kutafuta riziki. Unajua sasa hivi tuweni wa kweli, hao wenzetu Yanga ndani ya uwanja tuwawezi. Of course wana timu bora kuliko sisi, na mimi sioni aibu kuzungumza ukweli. Kwa hiyo tunaangalia namna gani ya kuweza kufanyaje kupambana nao katika upande wa wachambuzi, na ndio maana kuna huruma wengi utawaona.
Mbona wanasema, nimeangalia andiko la Ahmed Ally anasema kwamba Oruma yupo sahihi. Nimeona kujaribu mashabiki wa Yanga wakiwa wanamwataki, lakini nimeona upande wa Simba mashabiki wa Simba wakiwa wanasema yes, ni jambo zuri sana.
Au unapomzungumzia Ahmed Ally, of course lazima wafurahie, na baadhi ya mashabiki wenzangu wa Simba watufurahie kwa sababu ni favor kwetu, lakini kwenye ukweli kabisa hana fact. Kwenye ukweli kabisa huyu sio mchambuzi. Unajua unapokuwa mchambuzi ni bora uwe shabiki kama sisi, vaa jola mashabiki, so far uizungumzie timu yako. Ndio maana mimi nimeamua hapa kuvaa jezi yangu, fanyaje?
Lakini wewe ni mnyama.
Kunyoka. Of course mimi ni Simba, kadi ninayo. Lakini kwenye ukweli tuzungumze kweli. Unapokuwa mchambuzi ama unajiita mzee wa jambia, of course inatakiwa usimame kwenye uchambuzi, ongea kwa fact.
Kuna wewe muone yule akisimama kwenye uchambuzi wake, si unausikiliza?
Yule ni shabiki, ni shabiki kabisa, namfuatilia, nafuatilia wengi.
Unamfuatilia lakini.
Unajua sisi mashabiki wa Simba huwa tunawafuatilia wachambuzi. Ndio maana ukiniuliza mimi na wachambuzi bora ambao naweza kutajia. Lakini kwa huruma hapana. Mashabiki wengi wenyewe si wa Simba, tumuelewi. Na ndio maana nasema kaigusa taasisi ya Yanga. Yanga huwa hawana masiala, watamwadabisha kwa vitendo. Na mimi nitashangaa nikiona management ya Yanga ama kina advocate wa Yanga wanamwacha huyu mtu. Huyu anatakiwa awe mfano. Ameigusa Yanga, ana hoja ama ana fact. Unavyoigusa Yanga utambua uthibitishe. Na ndio maana nasema tulifurahi kumuona Ally Kamwe alisema kuanzia Jumatatu, si ndio leo? Watamwadabisha kwa vitendo.
Na wewe unaungana na viongozi wa Young Africans.
Kabisa unapoigusa taasisi fulani leo ameigusa Yanga, si ndio?
Akatoe ushahidi.
Hata kesho ataigusa la sisi. Atatokea mtu yoyote atatugusia pia Simba yetu. Of course Simba yetu si inatuuma. Inatakiwa awe mfano wao, adabishwe ili iwe funzo kwa watu wengine.
Lakini huoni kama pia anaitetea pia klabu yako ya Simba kulingana na mbio za ubingwa zilivyo?
Wapo watu ambao ndio nakwambia Farian Kiamo anaigusa Simba anatubeba kwa akili, wakina Joe Flair hao wanatunufaisha Simba, lakini huyu ameingia moja kwa moja. Huyu anachokifanya ni njaa.
Anachofanya Huruma njia kivipi bana?
Ni njaa. Of course, yani kwamba anaingia moja kwa moja anahitaji jina taasisi. Unaposema kwamba Yanga anainufaisha Singida, manake nini? Unauharibu tasnia mpira Tanzania. Hii namba 5 kwa ubora, hatujaja kwa bahati mbaya. Of course hata sisi Simba pia tumemwaga jasho. Na ndio maana nasema hauikosei Yanga peke yake, umekosea Singida, hata sisi Simba pia umetukosea, hata Namungo. Manake hii ligi yetu inaendeshwa kwa ujanja ujanja, na ndio maana mimi nimeielewa management ya Yanga kutaka athibitishe.
Katoe ushahidi.
Kabisa. Haiwezekani uchafue taasisi alafu watu wakuangalie. Na ndio maana nasema kuna mashabiki wa Simba hapa wanaweza kutumia usimba wetu kwamba huyu in favor kwa Simba, katunufaisha sisi, lakini hem tuangalie maslahi mapana ya mpira wetu, hususan kwa ligi yetu. Huyu ameikosea, atoke hadharani au mberazi.
Sawa, kwenye issue bwana ya wachambuzi nimeona wengi sana wanasema kwamba wachambuzi hivi sasa wachambui football, kuna wachambuzi wa Simba, kuna wachambuzi wa Yanga. Wewe unaamini hilo kwamba wachambuzi wenyewe wamegawanyika kwenye football yetu?
Kwenye upande wa wachambuzi hapa kuna wachambuzi kama unavyosema, kuna baadhi ya wachambuzi in favor kwa Simba, kuna wachambuzi wengine in favor kwa Yanga, kuna wengine wamenyoka na walionyoka wapo wanajulikana,
Kwa hiyo wapo, lakini wachambuzi ambao wana upande.
Hawapo, lakini ndio maana
Wewe ukiangalia wachambuzi ambao wana upande ni nani na nani?
Siwezi nikawataja kwa majina hapa.
Tuweke hadharani kwamba bana mchambuzi fulani bana ni favorite sana kwa Simba.
Mimi kuna wachambuzi ambao walionyoka nitakutajia. Kuna George Ambangile kanyoka, kuna wale Mwakarobo kanyoka, of course kuna yule Jemedari Saidi kanyoka. So far wapo wengi, lakini
Wewe wachambuzi wako top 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 ni nani na nani? Watatu.
Namba moja, hebu niwekee George Ambangile.
George Ambangile.
Ana uwezo. Unaona Mwiduke, si Mwiduke?
Mwaduke.
Mwaduke yule anaongea kwa fact.
Namba 2 wewe.
Ana akili nyingi sana. Namba 3 Mwakarobo. Hatari sana. Mwakarobo yule anaitwa nani? Zuberi eh?
Mkalaboko.
Mkalaboko yule. Yule ni performance yani.
Wao ndo wachambuzi wako pendwa.
Yule ni wao ni yani wale wamenyoka. Huwa hawatubebi si Simba, of course hata wabebi Yanga. Yani ambao wakiongea wanaongea kwa fact.
Kwa namna ambavyo mambo yalivyo hivi sasa unamuona Huruma akipenya kwenye hili tundu ama akishinda kwenye hii kesi kama endapo?
Unajua lazima tukubali kwamba kaigusa taasisi. Yanga wanamtaja athibitishe. Na uthibitisho sidhani kama atapona kwenye hiyo yengo.
Muone akipenya.
Lakini mimi nitumie fursa hii kuambia management ya Yanga. Huyu Huruma kama endapo atatoka ataomba radhi hadharani, atakiri kwa mdomo wake, aite place ama awe kama alipokuwepo kwenye station yake ile kituo chake cha kazi, aombe radhi hadharani.
Namtaka aombe radhi.
Of course Yanga wanaweza kumsamehe kwa sababu unajua Yanga ni watu waungwana, lakini kwa kupigiana simu tu ama kuandika barua kimya kimya, wana Yanga waluke naye. Lakini akiomba radhi, unaambiwa binadamu akichutama ufanyaje? Usamehewa. Kwa so far akiomba radhi wana Yanga wanaweza kumsamehe.
Umenielewa? Wewe ni mwandishi bora Sanga. Sasa hivi media yako inafuatiliwa na watu wengi. Umenielewa? Kwa sababu habari zako ni bora za kimchezo, sio? Kwa nini wakati unaanza ulikuwa hivyo? Wakati unaanza ulikuwa hivyo? Ramadhani Singano, mwanzo wakati unaanza ulikuwa na uwezo kutengeneza hoja au maswali yenye msingi zaidi kama hivi sasa hivi? Si hapana. Kwa kila kitu kina wakati. Hata mchezaji kuja leo anakuja Allan Okello. Wachambuzi wengi waliingia kwenye mkenge. Allan Okello amepigwa Yanga. Hana mchango wote ndani ya klabu. Leo hii katoa assist mechi mbili tu, assist 6.
Ametoa na mechi gani Uchebe? Assist anatoa na mechi gani?
Twende nikuulize. Ngoja twende nikuulize. Pamba timu ndogo. Pamba timu ndogo.
Pamba anapocheza na Yanga.
Ngoja nakuuliza, Pamba timu ndogo?
Timu ya, historia ni timu kubwa lakini kwenye football
Wewe nijibu. Pamba ni timu ndogo?
Level ya kati.
Unataka uwe kama Wilson Huruma.
Kawaida.
Unaanza kumungunya maneno.
Kawaida.
Ngoja kwanza. Kawaida nini? Bro, ngoja nikuulize.
Okello katoa assist na mechi gani Uchebe?
Pamba ngoja tulia kwanza.
zidi ya Assist 6 mechi 2.
Ndio maana nakuuliza. Pamba timu ndogo? Mbeya City timu ndogo? Nataka nikupe jambo moja. Mbeya City tumeenda pale Mbeya. Huu ni mwaka si wa 4. Umeelewa? Kwa mara ya kwanza tunavuna sare ya bila kufungana msimu huu pale Mbeya. Kwa mara ya kwanza tunavuna sare ya bila, mechi nyingine zote pale Mbeya tumevuna sare ya kufungana. Ngoja nikwambie. Tumetoka, wakitoka kule wakija Dar es Salaam wanafungwa. Kama unakumbuka. Alishaifungwa 5, alishaifungwa 4, alishaifungwa 3. Watu hawazungumzi hizo. Leo kaja kufungwa 6 imekuwa ni big story.
Sawa Uchebe, lakini Bado Libasse ataendelea kuwa bora kwa Okello sababu Okello wanasema kwa sababu Libasse ni bora uwanjani.
umenielewa? Ndio maana ninavyosemaga kuna wachambuzi wengine ni vichane, ni wagonjwa, wanahitaji matibabu. Inawezekana wanaenda kuchambua mpira bado hawajamaliza dozi.
Mnasema Uchebe anakosea na wadhalilisha. Ngoja nikuulize jambo moja. Leo hii tunaye mchezaji wetu beki Mohamed Hussein. Umenielewa? Ana goli 3. Libasse Gueye ana goli ngapi?
Libasse Gueye ameweka kamba 4.
Kamba 4. Kamzidi goli ngapi kwa Mohamed Hussein?
Goli 1.
Haya, Mohamed Hussein ana assist ngapi?
Anafika 4.
Ana assist 2, goli 5 mchango wake NBC Premier League. Umenielewa? Haya, twende tuangalie Libasse Gueye ana mchango wa goli 4 tu.
Libasse Gueye.
Ngoja, na Libasse Gueye ana mchango wa goli 4 tu.
Kwa hiyo hoja ni vipi?
Umenielewa? Nani ana, ngoja kwanza, tulia. Kwa nini umchukua Okello wakati wameachana daraja la mbali? Okello ana goli ngapi?
Okello Okello ana assist 6.
Ana assist ngapi? Umenielewa? Assist 6. Tuchukue tu assist, mchango wa magoli mangapi? 6. Hapo unamfananishaje na mtu mwenye magoli 4?
Uchebe, football ni namba?
Yes, namba pia. Namba pia.
Kwani football ni uwanjani ama namba?
Namba ndio maana nakwambia ipo hivi. Uhusikaji wake yeye, mchango wake anapokuwepo kwenye mechi upo vipi? Pili, tunakuja kuangalia namba. Umenielewa? Leo hii tunavyozungumza hapa Allan Okello, umenielewa? Ni mpishi kwenye masuala ya magoli.
Wewe kiuchezaji nani anakufurahisha zaidi uwanjani?
Allan Okello bro.
Sorry basi Agwe.
Brother, Allan Okello amekuja hapa chani. Wote tunamwimba Tanzania nzima tulisahau.
Mbona Msheli kakili kwamba Msheli amesema Libasse ni bora.
Ngoja sikiliza wewe, nani kakili? Nani? Msheli gani?
Msheli huyu goalkeeper.
Ngoja sikiliza, lini kakili?
Kuna interview yake moja nimeangalia.
Ngoja sikiliza, ngoja kwanza nikwambie jambo moja. Umenielewa? Sometime wachezaji wa Yanga ni wakubwa kuliko. Wanajua sometime kwamba okay, kama mmeamua kumpamba huyu jamaa, wacha tumpe sifa zake za kijinga. Umenielewa? Wanasema hivi, ukiona kengeza na wewe ona nini? Ukiona kengeza na wewe kuwa kengeza, sio? Huwezi kuingia kwenye kengeza ukajifanya wewe unaona macho yote. Watakushtukia. Sometimes ndio maana nakuja kuambia tuelewane kwamba leo hii tunapokuwa tunazungumza Mohamed Hussein ana goli 5, yani mchango wa goli 5. Libasse Gueye ana mchango wa goli 4. Nani bora kwako?
Sawa Uchebe.
Nakuuliza, nijibu hapa. Wewe nimekupa heshima zako. Tena inatakiwa wewe mwandishi wa kimataifa.
Mimi siangalii kwenye namba, naangalia uwanjani.
Uwanjani. Kwa hiyo ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Naangalia.
Kwa hiyo wewe Okello na nani Libasse anavozunguka kama pia ndo anakufurahisha.
Mimi kwangu binafsi.
Ngoja kwanza. Anavozunguka kama pia mle uwanjani ndo anakufurahisha.
Kwangu binafsi Libasse ni Libasse.
Bro, ngoja nikwambie. Allan Okello akitoka uwanjani mle, tukipiga hesabu mpira aliogusa, mipira aliyotoa kufika sahihi kwa wachezaji wenzie, umenielewa? Halafu uje uchukue namba hizo hizo kwa Libasse Gueye uzipati.
Sawa,
Wala unakuja hiyo kuniambia eti Libasse Gueye ni bora kuliko Allan Okello. Jamani, nakuwa nimevuta bangi.
Sawa, tuweke nukta kwenye hilo Uchebe. Tumezungumza mengi sana ya kimichezo. Bana mimi.